Tafadhali usiache kusubscribe kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii, kisha una turn on notification baada ya kusubscribe. Asante. Okay, je, unaweza kuamini kwamba msanii Diamond Platnumz ni miongoni mwa marafiki wakubwa wa Malcom? Mara nyingi amekuwa akistopisha shughuli zake na kumjulia hali mtoto Malcom. Naam, nikukumbushe kama bado hujasubscribe, tafadhali usiache kusubscribe kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii, kisha una turn on notification kwa kubonyeza kitufe cha kengele kitakachokujia baada ya kuwa umesubscribe. Naam. Kama tunavyotambua kwamba msanii Diamond ameweza kuonesha upendo ama ameweza kushow love kwa watu wengi wenye uhitaji na watu wengi ambao hawajiwezi, yani watu wa hali ya chini. Lakini na mtoto Malcom ambaye ni maarufu kwa sasa, mtoto wa Masoud Kipanya, presenter wa Clouds Media, ambaye anafahamika kwa vipindi vyake lakini katuni zake pamoja na mbwembwe zake. Mtoto Malcom ambaye ameweza kusumbuliwa na amekuwa akisumbuliwa na tatizo kidogo la mishipa ama kupooza kwa mishipa. Mtoto Malcom ambaye ameweza kukaa kitandani takribani miaka 10 sasa akiwa kitandani na huduma zote zinamkuta hapo hapo kitandani. Naam, Watanzania wengi wamekuwa wakiguswa na situation hii ama hali hii, wamekuwa wakimjulia hali, lakini kitu kinachowaumiza wengi ni kupotea kwa zile ndoto ama ufahamu ama ujuzi ama uwezo alionao mtoto Malcom, ambao anaonyesha kwamba light kama angelikuwa mzima wa afya tofauti na afya alionayo kwa sasa, angeweza kufanya mambo mengi na kuyabadilisha maisha yake. Lakini upendo anaopokea kutoka kwa jamii inayomzunguka unamsogezea kidogo siku ama furaha yake ya kila siku. Lakini kitu kimoja ambacho nimeweza kukipenda kwa mtoto Malcom, yeye anaamini katika Mungu. E bwana, mchongo mzima ulikuwa ni kama huu hapo, msanii Diamond Platnumz akibuka na baby mama wake Tanashadonna, mama Nasib JR pale kumjulia hali na kumtakia birthday ama kumwish birthday party yake ya siku ya leo, mtoto Malcom, mtoto wa Masoud Kipanya. Na siku ya leo ilikuwa fresh sana na sina la ziada tu zaidi ya kukwambia asante. By the way, nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe, lakini nikushukuru ambaye ushasubscribe. Kama bado hujasubscribe, usiache kubonyeza maandishi mekundu yaliyopo chini ya video hii, kisha una turn on notification kwa kubonyeza kitufe cha kengele kitakachokujia. Utakometisha zaidi ile kinoma noma. E bwana, kuzaliwa maskini sio kosa, ila kufa maskini ndio kosa. Asante and I'm out. Ciao.